Karibu katika Sauti za Mafanikio kutoka mradi wa CKU Likamba. Safari yetu inaanzia hapa katikati ya vuguvugu la jiji la Arusha, lakini lengo letu liko mbali kidogo na kelele za mji. Tunaelekea kijiji cha Nengungu, Arusha DC, kuwafuata wakulima wa mfano wa mradi wa CKU Likamba. Tuko hapa kushuhudia jinsi mbegu za mabadiliko zilivyopandwa, zikamea na sasa zinazaa matunda ya mafanikio katika maisha ya jamii. Na kituo chetu cha kwanza ni kwa Juliana Kisivani Moleli, mwanachama shupavu wa kikundi cha Ereto. Hapa tunamkuta Eliza Masawe, afisa mradi, akifuatilia maendeleo ya wakulima aliyowafundisha kupitia vikundi vya kijamii na kiuchumi.
Yeah, shirika.
Juliana anaonyesha bustani yake ya nyumbani, akieleza mbinu za umwagiliaji zinazotumia maji kidogo, matumizi ya mboji na mpangilio wa mazao mseto unaosaidia kuongeza uzalishaji wa mwaka mzima.
Matumaini mapya.
Na hii ni nukuu ya Juliana akisema, "Zamani nilitegemea mvua pekee, lakini kupitia mradi wa CKU Likamba unaosimamiwa na RECODA nimepata elimu na mafunzo kutoka kwa afisa mradi Eliza. Sasa ninaweza kulima na kupata mboga za kijani kwa mwaka mzima, hata wakati wa kiangazi. Hii imenisaidia kuboresha lishe ya familia yangu na kuongeza kipato." Mwisho wa kunukuu.
RIPAT wamenileta ramani mpya, RECODA wananishika mkono pole pole, maji yanapita njia zake.
Na safari yetu haijaishia hapa, tunaendelea mbele zaidi kumpata Sioni Lesilangei Moleli, mkulima kiongozi na mwanachama wa kikundi cha Emburis. Kwa Sioni, mafanikio si kumiliki mali pekee, bali ni safari ya kujitegemea na kujiamini. Sioni anaeleza jinsi mradi wa ufugaji wa kuku ulioboreshwa ulivyobadilisha maisha yake. Kupitia kipato cha mauzo ya kuku na mayai, ameweza kusomesha watoto hadi ngazi ya chuo kikuu, kuboresha makazi yake na kupata mtaji wa kuendeleza shamba lake pamoja na biashara ya mazao ya kilimo na mifugo katika soko la Kisongo.
Yamekuza kipato.
Na hapa namnukuu Sioni akisema, "Kikundi cha Emburis kimenifundisha kuwa mwanamke anayejiamini. Mradi wa CKU umetufungua macho, hatuombi tena wala kuwa tegemezi. Tunazalisha, tunauza na tunasimama kwa miguu yetu wenyewe." Mwisho wa kunukuu. Kuanzia katikati ya jiji la Arusha hadi pembezoni mwa kijiji cha Nengungu kilichopo Arusha DC na kupakana na vilima vya Monduli, simulizi ni moja. Mradi wa CKU Likamba umegusa na kubadilisha maisha ya watu chini ya usimamizi wa afisa mradi Eliza Masawe pamoja na timu nzima ya mradi. Akina mama hawa si wakulima tu, ni mabalozi wa maendeleo ya kilimo na ustawi wa jamii zao.
Shirika la RIPAT na RECODA.
Na kufikia hapa sina la ziada kwa leo. Hadi wakati mwingine, ni mimi msimulizi wako Jacob Morris kutoka Drone Media. Asanteni.
Nikiharibu leo, nitajuta lini? Nikihifadhi leo, tutacheka wengi. Moyo wangu, shamba langu, tukipumua pumzi moja. Kilimo ni sanaa ya hekima, si kukata tu, ni kutunza uhai. Nikipanda leo, nawaza kesho, watoto watakuta kijani kibichi.